Mzee, hapo ndio nimefikisha hiyo kazi, Na nimeshukuru sana kwa usaidizi wako Na hata.
Kuna ingine mmesahau? Sawa.
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, William Ruto, the president of the Republic of Kenya, ameanza kushangaza Wakikuyu wakati ambapo anachukua jukumu ya kuanza kufanya kazi na Maina Njenga, former Mungiki leader. Unajua guys, let me tell you that wakati ambapo Maina Njenga aliweza kukamatwa, alikaa pale police station pale Nakuru, na William Ruto aliamua kuchukua jukumu ya kuachilia Maina Njenga secretly, kwamba huyu jamaa hana makosa. Tuliona venye sergeant aliweza kuachilia huyu Maina Njenga na tukaona chenye ilifanyika na DCI. Unaona guys, so William Ruto akaamua kumwachilia ili awe kama mfanyakazi wake wa ku make sure Rigathi Gachagua ananyamazishwa upande wa Mount Kenya. Unaona watu wangu, na Wakikuyu washatambua kwamba up to now wanasema ya kwamba hatumtambui Maina Njenga, sisi tunamtambua kama Mungiki leader, na hiyo ilikuwa kikosi kibaya tena zaidi ambacho pia kilikuwa kinaangamiza wananchi hapa nchini Kenya. And now hiyo ndio kikosi William Ruto ameamua kuirudisha kisiri zaidi ili kuendelea kukabiliana na Rigathi Gachagua. Na Wakikuyu washa realize.
Watu wa Nyeri hawakuhudhuria ule mkutano. Tuliona mkutano ambao watu waliletwa kutoka sehemu mbalimbali, na tungetaka tuwakumbushe wale ambao waliongoza kwamba sisi watu wa Nyeri hatuna haja na mikutano ya aina ile. Tungetaka tu mikutano ambao ni ya maombi, ambao ni yana ukweli, sio maombi ambayo yanageuzwa kuwa siasa. Tungetaka pia tuseme kwamba kama kaunti ya Nyeri sisi bado hatujapona majeraha tulizozipata za kisiasa wakati walipomuondoa Rigathi Gachagua, bado ni kovu. Na Waswahili wasema ukimwona mwenye kovu usidhani amepona. Sisi hatungetaka kuendelea kusumbuliwa, tungetaka tuachwe tuendelee na mambo yetu, na tuseme kwamba Maina Njenga ni kiongozi wa kundi haramu ambalo linajulikana, na kama serikali ya Kenya sasa imeamua kwamba huyo ndiye atakayekuwa kiongozi wao na ndiye watashirikiana, basi tunahofia kwa sababu yule ni mtu ambaye tunamjua na historia mbovu.
Unaona watu wangu? So in this video tunataka tuangalie William Ruto, why is it that sasa hivi venye tunaongea William Ruto mwenyewe sasa wakati ambapo anahudhuria anything sasa anakuwa heckled. Akienda pale akianza kuzungumza wanaanza kupiga tu makelele pale. Why is it that? Tunataka tuangalie. Unajua watu wanafanya blunder by the way za kuanza kuintroduce William Samoei Arap Ruto kwa zile places ambazo watu hawamtaki. Na si eti places Wakenya wote wameanza kukataa William Ruto. Unaona? Kama hii video guys, I want you just to listen for it. Jinsi ambavyo William Ruto aliweza kukemewa. Unaona? Kwa sababu mambo yake saizi ni ya kuangamiza watu hapa nchini Kenya. Na akiona mwanasiasa yeyote pale Mount Kenya anaibuka, anataka kumuoverturn, then William Ruto ana make sure anazimwa. Na anatumia hii kikosi ambacho nimekuwa nikikwambia ambayo inaongozwa na Maina Njenga. Unaona watu wangu? So before we listen guys, allow me first of all to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, nimekuwa nikikwambia kwamba without you hii channel haiwezi fika anywhere, na umekuwa tu pale ukinisupport fully. Umekuwa tu pale ukitembea na hii channel, haujawahi achanisha kando. So umekuwa ukionyesha support yako kubwa tena zaidi ndani ya hii channel. That's why nasema thanks so extensive, na hiyo support yako naendelea kurecognize na naendelea kuappreciate zaidi. Kwa hivyo wale wageni pia ambao mnatazama kwa mara ya kwanza, make sure pia muna subscribe kwa hii video ili kuendelea kusupport ama kujiunga ndani ya hii channel, tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, zile moments ambazo mtakuwa mna like hii video, acha Mungu aweze kutangulia mbele ya kazi zenu, pia ziweze kuprosper, ziweze kufunguka kwa minajili ya kufanikiwa kwa kazi yako hapa nchini Kenya. Unaona watu wangu, so nasema thank you na karibuni tuweze kusikiza kwa pamoja. Kwa hivyo William Ruto pale Embu, wakati ambapo William Ruto alihudhuria mazishi pale Bungoma County, kulikuwa na mazishi ingine pale Embu, na wakati ambapo William Ruto Walikuwa wanajaribu kurecognize ama kutambua condolences zake, rambirambi zake pale kwa mazishi, then wakazi wa pale walikataa katakata, hatutaki, hatutaki even support yako, hata kama ni pesa ngapi, hatutaki. Unaona, kwa sababu watu wanaangamia wakati ambapo serikali ya William Ruto imelala, wakati ambapo serikali ya William Ruto inaangalia tu, then wakati shida imetokea kubwa kama hiyo, ni mazishi sasa ndio anakuja kuleta rambirambi zake. So wakazi wa pale wanakataa. Hebu sikiza.
Nisome nisisome?
Usisome. Usisome, hatutaki. Hatutaki. Patia.
I have been advised wisely.
Usisome.
Former Speaker, mnajua the late JJ Kamotho used to say talk about kura ya
Kura ya
Nimesikia kura hiyo ya makelele. Yeah?
Hatutaki.
This message is to the Honorable Senator Lenny Kirigiti. I have the honor to deliver this message to Honorable Lenny.
Unaona watu wangu, na usisahau ya kwamba pale kwa Churchill Show pia wakati ambapo Wakenya walikuwa wamehudhuria pale wakati wa kupambazukia mwaka mpya, watu wengi walikesha pale na William Ruto waliweza kutuma tena rambirambi zake. So watu wanafanya makosa kutambua stori za William Ruto mahali ambapo hastahili. Even kwa Churchill Show, angalia.
Alright, sawa. Mmechoka? Sema ikutoke. Sema ikutoke. Kuna ingine mmesahau? Sawa. Because I want us to calm down.
I'm on DCI. On DCI.
Haya, imetoka. Hizo ndio vitu.
Unaona watu wangu, so kumaanisha kwamba William Ruto stori zake zimekataliwa na bado anaendelea kumuita Zakayo, na William Ruto mwenyewe ameamua kukubali haya majina yote kwa sababu anataka kuwin support ya Wakenya tena in 2027. That's why anasema kwamba nimekubali Kasongo na nimekubali nini Zakayo pia. Unaona, kwa sababu anajua akikataa then hao watu bado wataendelea kumshambulia ama wataendelea kumattack. So amekubali kuwa attacked, but ataendelea kumaliza hawa vijana kisiri zaidi. Unaona, tu kutumia kikosi halifu.
Hakuna kitu, fitina tu, oh story, Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?
Unaona watu wangu, so mambo yako hivyo. Allow me to end from there. Labda your thoughts utakuwa niambia kwenye comment section guys. Ni Raipenda Evans. Usisahau kujiunga na hii channel ya Raipenda Evans kwa kubonyeza alama subscription ili tuwe familia kubwa. Kwa hivyo siku njema, bye bye.